Pokea kuponywa kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Maisha yako yakaponye, maisha yako yakapone, maisha yako yakapone, biashara yako ikapone, ndoa yako ikapone, watoto wako wakapone, kila kitu chako kikapone kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Uniponye Bwana, nami nitaponyeka, uniokoe nami nitaokoka, kwa maana wewe ndiwe uliye sifa zangu.
Ndio. Amen.
Tazama, wao waniambia, neno la Bwana liko wapi?
Yes.
Ana nakwambia pia Mungu yuko wapi? Yuko juu mbinguni, anatawala duniani, anatawala kila mahali, anatawala.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Isaya 53 mstari wa 4 na 5. Wewe ambaye unasikitika, wewe ambaye unawaza, hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ndio.
Nani amepona?
Mimi.
Nani amepona?
Mimi.
Nani amepona?
Mimi.
Nani amepona?
Mimi.
Wewe umepona.
Amen.
Zaburi 103. Zaburi 103 mstari kuanzia wa 3. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako urejesha kama tai. Bwana ndiye afanyia mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Yeye atateta siku zote, wala hatashika hasira yake milele. Hakututenda sawasawa na hatia zetu, wala kutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Bwana alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Na kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anawahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake si kama majani, kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe aliko. Haleluya. Unajua nani kupigaga mkwala wewe hata kadumu.
Ndio.
Nasema hivi, angalia juu. Waambie maadui zako msinitishe.
Msinitishe.
Waambie msinitishe.
Msinitishe.
Hamwezi kuishi miaka mingi.
Hamwezi kuishi miaka mingi.
Na wanyang'anya miaka yenu kwa jina la Yesu.
Nawanyang'anya miaka yenu kwa jina la Yesu.
Na imiliki mimi.
Na imiliki mimi.
Nachukua miaka ya mateso ninawapa nyie kwa jina la Yesu.
Nachukua miaka ya mateso. Ninawapa nyie. Kwa jina la Yesu.
Bwana akupe miaka ya uzima.
Napokea kwa jina la Yesu.
Bwana akupe miaka ya amani.
Napokea kwa jina la Yesu.
Bwana akupe miaka ya heshima.
Napokea kwa jina la Yesu.
Bwana akupe miaka ya mafanikio.
Napokea.
Bwana akupe miaka mizuri kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Bwana akakufute machozi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu akakufute machozi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bali fadhili za Bwana zinawamchao tangu milele hata milele, na haki yake ina wana wa wana. Mungu akupe kuishi miaka mingi, uone wana wa wana, hadi uone vitukuu na vitukuu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana akupe kuwaona wajukuu zako. Bwana akupe kuviona vitukuu vyako. Bwana aimarishe mifupa yako kwa jina la Yesu. Mifupa yako iwe imara kwa jina la Yesu Kristo. Mifupa yako iwe imara kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni, na ufalme wake unatawala vitu vyote. Usimwogope huyo adui.
Amen.
Siku zote Biblia inasema mwenye hofu hajakamilishwa.
Ndio.
Sema ninang'oa hofu kwenye maisha yangu, naitupa kwenye tanuru la moto, ninapanda ujasiri ndani mwangu kwa jina la Yesu.
Ninang'oa hofu kwenye maisha yangu. Tupo kwenye tanuru la moto. Panda ujasiri kwa jina la Yesu.
Maana imeandikwa, mwenye haki ni jasiri kama simba.
Maana imeandikwa, mwenye haki ni jasiri kama simba.
Nami napokea ujasiri wa simba la kabila la Yuda, yaani Yesu Kristo.
Nami napokea ujasiri wa simba la kabila la Yuda, yaani Yesu Kristo. Amen.
Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake.
Ndio.
Mhimidini Bwana enyi majeshi yake yote, ninyi watumishi wake mfanyao mapenzi yake. Mhimidini Bwana enyi matendo yake yote.
Yes.
Tunaposema kumhimidi Bwana au tunaposema kumtukuza Mungu au tunaposema kumsifu Mungu, unajua Mungu ni sura ya mwanamume.
Ndio. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes. Amen.
Kanisa ni sura ya mwanamke.
Yes.
Ninaposema kwamba unajua siku zote Mungu anapenda kutukuzwa wewe.
Ndio. Yes. Yes.
Mungu anapenda kuinuliwa.
Ndio.
Mungu anapenda kutukuzwa.
Amen.
Oh.
Yes.
Najisikia kumtukuza Bwana.
Amen.
Najisikia kumhimidi Bwana.
Amen. Amen.
Najisikia kumwinua Bwana.
Amen.
Oh. Nani aliye kama Yesu Kristo?
Hakuna.
Nani aliye kama Yesu Kristo?
Hakuna.
Wote wakawa kwenye vitu vizuri, wamtukuze Bwana.
Amen.
Yeye ni mfalme wa falme.
Ndio.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Ndio.
Yeye ni Mungu wa miungu.
Ndio.
Wote wakawa mavumbini, walitukuze jina lake.
Yes. Amen.
Yeye ni jana, leo na hata milele.
Amen.
Mti wa uzima, mkate wa shahidi, mana iliyofichwa, mfuko wa manemane, jua la haki, Kristo Yesu, sura yake Mungu, mzaliwa wa kwanza, limbuko la wote waliolala.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Nani kama Bwana?
Hakuna.
Nani kama Bwana? Ufufuo na uzima, njia, kweli na uzima. Nani kama Yesu? Yeye alitupenda, hata sasa anatupenda. Ahimidiwe juu mbinguni, duniani iwepo amani kwa watu waliochagua na kuhalisia. Nani kama Yesu? Ninauliza hivi, nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Majina yote mazuri ni ya kwake yeye. Majina yote mazuri unayojua ni ya kwake Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
Yesu, Yesu.
Yes.
Nani kama Yesu?
Hakuna.
Ukilala unamwona.
Ndio.
Usijiulize swali.
Ndio.
Kitanda unacholalia sawa ni cha chuma, lakini chaga zake ni za mbao. Ule mti, Yesu ni mti wa uzima.
Amen.
Maji unayokunywa, Yesu ni maji yaliyo hai.
Yes.
Halo.
Amen.
Yeye ni chanzo cha kila kitu. Heshima, utukufu, azama, enzi, mamlaka vina yeye.
Yes. Ndio. Yes.
Yeye hajawahi kufa.
Ndio.
Utajiuliza sasa alikufa akafufuka, sawa. Na kule kuzimu alienda nani?
Ndio. Ndio.
Kumnyang'anya ufunguo shetani.
Ndio. Yes.
Ule ni mwili tu uliowekwa pale.
Ndio.
Akasema hakuna aliniondolea uhai, ila ninauondoa mwenyewe pia nitautoa tena.
Yes. Ndio.
Haleluya, Yesu huyo mwana wa Mungu, sura yake Mungu, mkate wa shahidi, njia, kweli na uzima.
Ndio. Ndio.
Nani kama Yesu wewe?
Hakuna.
Nimwache Yesu nikateseke? Toka pepo,
Toka kwa jina la Yesu. Toka kabisa.
toka kwa jina la Yesu.
Toka. Amen.
Geuke jirani yako, mwambie usimwache Yesu.
Usimwache Yesu.
Acha vyote kwa ajili ya Yesu.
Acha vyote kwa ajili ya Yesu.
Mume anapita, kila kitu kinapita, Yesu apiti.
Mume anapita. Kila kitu kinapita. Yesu apiti. Hallelujah. Amen.
Unaacha Yesu kwa sababu ya vitu, wewe acha vitu kwa sababu ya Yesu.
Ndio.
Umesikia?
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Umenisikia?
Amen.
Usije ukawaza hata siku moja kumwacha Yesu.
Amen.
Tumepewa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes.
Yesu,
Ndio.
Yesu,
Ndio.
Jesus, Bwana wa mabwana.
Yes. Ndio.
Kuzimu inamjua.
Ndio.
Alipofika tu kule kuhangaika na mapepo wala majini, alifuata baba yao, nipe ufunguo, leta haraka mwenyewe, leta kamnyang'anya, leta ufunguo wa kuzimu na mauti.
Ndio. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hapo alipofika hapa duniani akamtafuta Petro.
Ndio.
Baada ya Petro kunyang'anywa ufunguo, nadhani leo nani anao? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ule ufunguo nadhani leo nani anao? Ushajiulizaje hilo swali? Haya. Shangaa kitu watumishi wanakalieti kuwasema watumishi wengine. Una kazi ya kufanya.
Wewe Kalime,
Ndio. Yes.
ukosa tu kazi hapo kwa sababu unajua kuzungumza maandiko. Leo asubuhi wakati napita pita nikagundua nikakutana na mtumishi mmoja ametoka na wengine. Simsemee mbali, sijui Mbarikiwa. Mnamwitaga nani yule?
Barikiwa Mwakipesile.
Sisemei huyo. Kila mmoja ameitwa kwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wameandika comment sana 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 sana, na mimi nikataka kuandika kwenye ile nani yake. Nikaandika kwamba hivyo unachunguzaga mabaya tu. Alikuwa anamsema mume wa Shaboka na Tony. Nikasema si tuambie na mazuri yao, kuna tuambie mabaya yao tu. Hapo baadaye nikafuta nikasema basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini niliumia sana na andiko lilikuwa nimeweka pale. Shetani ndio anaangaliaga maovu ya mtu, mabaya. Yaani ukiona mtu akwambia mazuri yako, anakuja tu kuambia kila siku mabaya.
Yes. Ndio.
Wewe ni kampuni moja na nani?
Shetani. Yes.
Hivi ina maana kweli wewe utendagi mazuri?
Ndio.
Hautendagi mazuri? Hey. Eti wewe jioni wewe utendagi mazuri? Wewe mtu tu kila siku ndio, yaani kazi yake ni kukuambia tu mabaya yako.
Ndio.
Ujue huyo ana ushirika na nani?
Shetani.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ibilisi. Yes.
Atendaye dhambi ni wa shetani. Ukiona mtu kazi yake ni kukuangalia tu, ukitenda kazuri ananyamaza, ukitenda kabaya anakuambia eti nakurekebisha. Biblia inasema karipia, onya. Ndio kwa mazingira hayo. Sisi hatukuumbiwa matendo mabaya, tumeumbiwa matendo yaliyo mema.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Ibrahimu alisema uongo upande mmoja, upande mwingine alisema ukweli, si kweli?
Ndio.
Farao akamuuliza, wewe mzee, huyu ni nani yako? Au dada yangu. Na Isaka naye akatenda hivyo hivyo.
Yes. Ndio.
Lakini kweli uongo, Sara kuwa dada yake, si binamu yake. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kwani Rebeka na Isaka si mtu na dada yake?
Ndio.
Huyu na huyu wa hivi, huyu wa mjomba, huyu wa shangazi.
Yes.
Ndio maana Yakobo naye akaenda kuoa kule kwa mzee Labani.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akasema huyu ni dada yangu. Sasa dhambi jamani?
Ndio.
Eh? Waitenda dhambi? Upande mwingine mke wake, upande mwingine dada yake.
Yes.
Huyu sina mabinti, sina vijana, wanaitanaje?
Ndio. Ndio.
Kaka. Lakini baadaye wakioana, dada imeenda wapi? Chini ujanja ujanja huwa kirokole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ninachokimaanisha, wewe unaangalia uovu wa mtu mwingine, angalia unafanya kazi kwenye ofisi ipi?
Ndio. Yes.
Rudi kwenye ofisi ya mbinguni sasa.
Amen.
Yuda alikuwa na shetani. Yuda alikuwa ni shetani. Yuda alikuwa ni shetani. Sasa nyie mbinguni mjajui, ya duniani mjajui, nyie mnajuaga wapi jamani? Eh? Yesu akasema hivi, nimewachagua ninyi 12 na mmoja wenu ni nani?
Shetani.
Sasa mbona mnakataa? Yuda askari wote alifanyia biashara nani?
Ndio. Yesu.
Yesu. Yeye alipiga madili makubwa makubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuda akaenda kumuuza Yesu
Ndio.
kwa vipande vya pesa 30.
Yes.
Yusufu aliuzwa kwa vipande vya pesa 20.
Ndio.
Halo?
Amen.
Unayesinzia usimame.
Yes.
Halo?
Amen.
Yuda akamuuza Yesu.
Ndio.
Lakini mimi ukinikuta nashukuru, asante Mungu kwa ajili ya Yuda, maana singekuwa Yuda
Yes.
Hello.
Amen.
Yuda ni mbaya. Kwa taarifa yako, Yuda hata kuzimu hayuko.
Ndio.
Nenda ukamtafute kama utamuona. Kama unaendaga kuzimu lakini. Sikia mchungaji mmoja anasema kwamba eti hamnaga kuzimu. Halo?
Amen.
Kanisa la Bwana limejengwa juu ya mwamba, wala malango, sio mlango, wala malango ya kuzimu.
Tulishinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusisemane, tufundishane neno.
Yes. Amen.
Sawa watumishi wa Mungu.
Amen.
Sawa wateule wa Mungu.
Amen.
Sawa wateule wa Mungu.
Amen.
Mika anasema usifurahi juu yangu, niangukapo mimi nitainuka tena.
Ndio. Yes. Hallelujah.
Dada mmoja alikuwa anaitwa Ana. Yule dada akaniambia nikimfumania hivi mume wangu, naambia vangu twende. Wewe unaweza? Wewe unaweza?
Amen.
Eh?
Amina.
Wewe unaweza?
Amina.
Eh?
Amen.
Yule anakuambia hivi, akimfumania mume wake anachukua na zile nguo anamwambia mume wangu vaa twende. Eti mzima uchukue moja kwa moja. Wewe labda umpendi. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Simaanishe tu wanaume mkachepuke.
Ndio.
Sikuchepuka. Mkafike kona. Nachomaanisha hivi, usikiachie kitu virahisi.
Yes.
Labda huo hujakitolea gharama, hata kama hujakitolea.
Yes.
Mfano, unadhani wewe Mungu anaweza akakuacha tu virahisi tu akakuacha virahisi tu?
Amen.
Uzima wako ni damu ya Yesu, maisha yako ni damu ya Yesu.
Ndio. Yes.
Hadi kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Amen. Yes.
Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Ndio. Yes.
Amwaminie mwana hahukumiwi, asiyemwamini ameshahukumiwa.
Ndio.
Na hii ndio hukumu ya haki, ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Yes.
Nasema hivi, damu ya Yesu ndio uzima wetu sisi.
Amen.
Mungu ametoa gharama kwa ajili ya maisha yetu.
Amen.
Usije tu kadhani tu virahisi tu. Virahisi tu. Virahisi tu. Virahisi tu.
Ndio.
Eti unamwacha tu virahisi tu. Unamtelekeza virahisi tu. Haleluya.
Amen.
Virahisi tu. Gharama ya Yesu pale msalabani. Yesu hakujenga ili uweze kujenga. Hakuwa na usafiri uweze kuwa na usafiri. Alitoa taji ya miiba ili usichanganyikiwe ili kichwa kisikuume.
Ndio.
Alipigilia misumari mikononi na miguuni kwa ajili ya ukombozi wa mikono yako.
Ndio.
Alipigilia misumari miguuni kwa ajili ya ukombozi wa miguu yako.
Amen.
Nasema hivi, yoyote anayeshindana na wewe akawa anajua kabisa shindana na wewe, bali anashindana na Mungu aliyekununua, aliyekukomboa, aliyekuweka.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Virahisi tu. Virahisi tu, unaweza ukadhani ukaiharibu hii kazi ya hapa. Huyu kijana alikuwa ananiambia, huyu anaitwa jina la rohoni, malaika wanamuitaga mtume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia, hadi dadi, kweli hapa sisi Mungu tunaye. Nikamuuliza kwa nini? Hadi watu wanajaribu kuiangusha hii kazi lakini wajikuta wanaanguka wenyewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.